Tarehe 3 ya mwezi wa 10 ni tarehe ambayo ni njema kwa baadhi ya wafuasi na wadau wa burudani, kutokana na kwamba ni tarehe ambayo imekuwa na events kibao nchini Tanzania, events nyingi ambazo kwa namna moja ama nyingine wengi walitamani ama wanatamani kuendelea kuzishuhudia na kuendelea kuzifurahia. Sasa hii pia ni siku ambayo mwanadada Anjella ameona isipite hivi hivi, na yeye akatujulisha moja ya jambo kubwa kabisa kwamba ni siku yake ya kuzaliwa na atasherehekea na baadhi ya watu. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Anjella aliandika ujumbe ambao unasomeka kwamba siku ya tarehe 3 Oktoba ni siku muhimu sana kwangu. Ni siku yenye mfanano wa siku yangu ya kuzaliwa kwangu. Hivyo nimeamua kutenga siku hiyo muhimu kabisa kuwa ni siku maalum ya kukutana na ndugu zangu, rafiki zangu na mashabiki zangu. Nimeichagua hii siku kuwa siku ya kufurahi na kupiga story tukiwa pamoja, na sehemu ya kukutania ni moja tu, akaitaja hapo, inapatikana huko Ununio. Na nasema nitachagua watu wachache ili wawakilishe watu wote ambao wangetamani kujumuika na mimi kwenye siku hii muhimu kwangu, nawapenda sana. Aliweka hiyo posti akiwajulisha ama akiwaeleza watu kwamba ni moja kati ya siku yake muhimu katika maisha yake, ni moja kati ya siku ambazo kwa upande wake yeye ni muhimu zaidi kwa sababu anatimiza miaka kadhaa. Sasa mara baada ya kuweka ujumbe huo, akaendelea kuweka picha nyingine ambazo ni kama posta za mwaliko, akionyesha baadhi ya watu ambao watakuwepo katika sherehe hiyo muhimu kwa upande wake. Sasa Anjella bana aliandika baadhi ya watu ambao watakuwepo. Kwanza alimweka Kontawa kwamba ni moja kati ya watu pia ambao watakuwepo, wakati vile vile akamuongeza bwana Mbaruk Khan kuwa ni moja kati ya watu ambao watakuwepo katika siku yake hiyo muhimu kabisa ya yeye kuzaliwa. Lakini si hivyo tu, akaweka baadhi ya watu pia ambao kwa namna moja ama nyingine watashiriki katika siku yake hiyo muhimu, na amesema hao ni baadhi ya watu. Anjella anafahamika vema kabisa kwamba ni miongoni mwa queens ambao wamezaliwa pale ndani ya Konde Gang, lakini pia wametengenezwa na Harmonize na kuwa ni moja kati ya watu ambao katika industry hii basi wanategemewa kupita kawaida. Ikumbukwe tangu ameondoka Konde Music Worldwide, Anjella ameachia kibao kimoja tu official ambayo inaitwa Blessed, na ni miongoni mwa nyimbo ambazo kiuhalisia zilimtambulisha vema, I mean zilimrudisha vema mara baada ya kuto kuwepo katika game hii ya muziki kwa muda mrefu, na ilimrudisha vyema zaidi Anjella katika upande huo. Lakini si hivyo tu, pia ameshirikishwa katika nyimbo kadhaa, lakini kubwa zaidi ikiwemo ile nyimbo ambayo ameshirikishwa na Tommy, I mean na Vanilla kutoka Kings Music, na ndo nyimbo ambayo ameitumia katika kupost kwenye ukurasa wake wa Instagram. So tuendelee kumsupport, lakini pia happy birthday Anjella. Mwenyezi Mungu akujalie neema na baraka kila uchao, kwa sababu wewe ni miongoni pia wa malkia wachache ambao tunawategemea. Hiki ndo kitu ambacho amekuja nacho, si mtu wa kuposti mara kwa mara, labda Insta story mara chache, lakini ameamua kushirikiana ama kuwashirikisha mashabiki zake kwamba ni miongoni mwa siku yake muhimu kabisa ya yeye kukumbukia ama kukumbuka tarehe na muda ambao alizaliwa. Una kipi cha kumwambia Anjella? Acha comment hapo, usisahau kusubscribe na kuturn on notification ya Hatua TV with you everywhere.